Mimi naitwa Sospeter Kanwa Mkakaro, naishi Bariadi Simiyu. Marehemu Milembe Selemani ni shemeji yangu, mke wangu ni dada yake mkubwa. Milembe Selemani namfahamu kwa sababu nimemsomesha kutoka akianzia sekondari form 1 mpaka amemaliza, ameanza kazi nikiwa kama mimi namlea mlezi wake. Kwa hiyo Milembe Selemani namfahamu, nimemkuza, nimemlea. Baada ya kupata hii taarifa tulishtuka kwa sababu hatukutegemea kwamba hili tukio litakuwa hivyo na hatukuamini kama kweli ni hivyo, lakini tulitoka Bariadi kuja mpaka Geita, tukakuta mwili wa marehemu umeshapikishwa hospitali, tukaenda kumwona, basi ndio tukahakikisha mwili wake ni yeye, basi tukaenda kuhifadhi. Jana tumeushughulikia mwili. Milembe katika tumbo lao wamezaliwa watano. Yeye Milembe ni mtoto wa nne. Aliwahi kuolewa na kaishi na mume wake ambaye walibahatika kupata mtoto mmoja anaitwa Grace. Baada ya hapo waliweza kushindana wakaachana, basi kila mmoja kaishi kivyake. Kwa hiyo yeye aliendelea kuishi na mtoto wake mpaka sasa alikuwa anaishi na mtoto wake ambaye anasoma Dar es Salaam form 5. Milembe kama ameanza 2000 kwenye mgodi kufanya kazi. Mpaka sasa alikuwa ni mtumishi wa Geita Gold. Wameoana naye akiwa ameshaanza kazi mgodini. Alikuwa na mchango mkubwa katika familia, kwa ndugu, kwa jamaa, alikuwa anajitoa kusaidia jamii, kusaidia familia. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye ni wa muhimu sana katika familia.
Kwa hili lililotokea, nini rai yako kwa serikali?
Mimi nilikuwa naomba tu kwamba kama serikali tusaidie kwa wahusika waliohusika na hii tukio, sheria ifuate mkondo wake.
Kwa majina naitwa Doto Gabiri, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyashimba, kijiji cha Sanjo, kata ya Usagara, wilaya yetu ya Misungwi. Milembe nilikuwa namfahamu wakati nachukua madaraka, alikuwa anaishi hapa katika kitongoji changu na alikuwa anashiriki vizuri tu kazi za maendeleo ya jamii kwenye kitongoji chetu, michango mbalimbali ya maendeleo. Amewahi kuchangia kidogo barabara ilikatika hapa la kuja huko kwenye kitongoji chetu. Nadhani tulishiriki naye siku moja kuweka moram pamoja na mawe ambayo alitumia kama gharama zake shilingi 400,000. Na Milembe alikuwa hana shida yoyote na jamii kwa kweli, hata mimi kiongozi tulikuwa tunashirikiana naye vizuri tu.
Ulipopata taarifa hizo za mauaji, ulikuwa katika wakati gani kimapokeo?
Kwa kweli sikujisikia vizuri. Kwanza msiba ule nilipokea kwa mshtuko, kwa sababu yule mtu sikutegemea kwanza kwamba haya yataweza kumkuta.
Na kwa taarifa zilizopo, lini aliondoka kwenye nzengo yako kuelekea kazini, nikimaanisha mgodini?
Kwenye taarifa ya familia ni siku ya Jumatatu, jinsi nilivyopokea mimi kama kiongozi kwamba alitoka Jumatatu hiyo kuelekea kazini.